Wajifunze kwa mifano halisi. Karibu sana mkurugenzi.
Sasa
Hata ukumbuki.
Swali gumu au swali gumu au tumeingia sana kwenye maisha yako binafsi
sema nilikuwa sijafikisha miaka 30.
au ulikuwa hujafikisha miaka 30?
Imagine. Ehe.
Wow, safi sana.
Na nyumba ilikuwa na ukubwa gani?
Nyumba ya vyumba 6.
Vyumba 6.
Yeah.
Safi.
Hujafikisha miaka 30. Uliwezaje? Tuanzie hapo.
Ah, wasema bwana wewe sikatoka familia za kitajiri bwana. Ah, ametoka familia zinazojiweza.
Sisi tumetoka kwa familia ya hali ya chini sana.
Ndio.
Kwa sababu nakumbuka hata kwetu, maanake tumetoka kwenye familia ya hali ya chini sana, ambao ndo tunaanza kujenga nyumba.
Haya jamani, tunaendelea. Ehe.
Kwa hiyo swala la kujenga ni inategemea na akili ya mtu jinsi ilivyo na jinsi ambavyo labda umepita kwenye shida na uelewa, jinsi unauelewa na unavyotamani, kwa sababu kuna mtu mwingine aoni sababu ya kujenga, anaona kwamba mimi nina hela ya kupanga, kwa swala la kupanga, kuna swala la kujenga halina maana sana, au anafikiri labda kujenga ni gharama kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Hasa wengi ndio mahali ambapo wanafeli.
Lakini tukizungumza ukweli mkurugenzi, unajua tunapozungumzia swala la ujenzi mpaka nyumba inakwenda kukamilika, mtu anahamia pale, of course gharama zipo.
Ni sawa, gharama zipo.
Au inategemea najenga na nyumba aina gani?
Yaani nyumba ya aina yoyote inategemea na jinsi ambavyo wewe umejipanga na nia ulionayo.
Naam. Sawa sawa.
Ndio maana unakuta kwamba mtu mwingine anaweza akajenga nyumba miezi 6, mwingine anajenga nyumba miaka 3, mwingine anajenga nyumba hata miaka 5.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo kila mtu amejipanga na maono ya mtu na kipato chake.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sio kwamba wenye vipato vidogo hawajengi nyumba. Wengi tena ukiangalia nyumba nyingi utakuta kwamba waliojenga ni wenye vipato vidogo. Lakini ni namna gani anajipanga, ana nia na kila kitu, ana kile kitu. Kwa hiyo yeye ana target ya maisha. Unaona hiyo? Kwa kila anachokipata anajua kwamba mimi target yangu ni nyumba, target yangu ni kiwanja. Kwa kila anachokipata akili yake inaelekea huko.
Sawa sawa.
Unaona hiyo? Alafu unakuta ni mtu mwenye maono. Na ndio maana pesa ambayo inafanya kazi ni ile pesa ambayo unaanza kuipangilia kabla hujaipata.
Pesa ambayo inafanya kazi ni ile ambayo unaanza kuipangilia kabla hujaipata.
Kabla hujaipata.
He.
Kwa mfano unakuwa na maono ya kununua kiwanja.
Naam. Ndio.
Sawa? Kwamba mimi nikipata pesa nitanunua kiwanja.
Sawa sawa.
Sawa? Nikipata pesa nitanunua kiwanja. Sasa bahati nzuri sasa hivi mambo yamebadilika, viwanja navyo vinakopesha, unalipa kidogo kidogo.
Ni kweli imekuwa nafuu sana tofauti na miaka ya nyuma ilivyokuwa.
Kwa hiyo sasa hiyo nayo imekuja imeleta urahisi sana wa kujenga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ukishakuwa na maono hayo, maana yake hata ukipata 100,000 utaona kwamba ngoja niende mwenda pole nikawekeze ili niweze kununua kiwanja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaona hiyo?
Naam.
Kwa hiyo ukipata 50,000 ngoja nipeleke pale kwenye kiwanja. Kwa hiyo unaweza kuja kukuta kwamba umenunua kiwanja cha milioni 3 lakini hujawahi kukamata 500,000 cash.
Hiyo milioni 3. Sawa sawa.
Unaona hiyo? Hujawahi kukamata 500,000 cash. Lakini umeshanunua kiwanja cha milioni 3 au na zaidi. Unaona hiyo? Unaweza ukajenga nyumba ya milioni 20 haujawahi kukamata milioni 2 cash. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo umejipanga.
Sasa katika hilo ambalo nalizungumza ni mara nyingi huwa nawasikia watu wakiwa wanazungumza kwenye mazungumzo. Anasema unajua bwana, sisi ukiangalia familia yetu, ukiangalia ukoo wetu, kiukweli sisi hatujaandikiwa kujenga, kwa sababu sasa anaanza kukupa mlolongo jinsi mambo yalivyo. Anakwambia babu yake mwenyewe hakuwahi kujenga, kwa hiyo baba yake mwenyewe kazaliwa kwenye nyumba ya kupanga, kwa hiyo wao wenyewe pia wamezaliwa kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo yeye yani kwamba yani ataona kwamba ni vile ni kitu yani kitu ambacho yani haiwezekani.
Hamasa.
Anambia kwa mfano yule umeona yule babake ana majumba kwa hiyo yeye akijenga mimi sioni hatari. Yani sasa yani sisi kwetu sisi hamna yani hilo sio fungu letu.
Hiyo inakuwaje? Kwa sababu na wengine wanakwambia mizimu imemshikilia, yani akitaka ile akishika hela anasema yeye 100,000 naenda leo mwenda pole.
Sasa wewe
Anashangaa anafika, si anakuja zake kule Kamata. Amefika hapa maeneo ya nanili hapa Pugulodi hapa. Hapa kwenye mataa changu hapa mataa ya VETA hapa. Mama ni yani pale ghafla anapigiwa simu na basi kuna issue inabidi nataka ile inabidi pesa ile ile ilikuwa ende nayo mwenda pole itumike kwenye hiyo mambo.
Alafu unajua pia, alafu nikwambie hivi vitu ni kweli waga vinatokeaga. Yaani unakamata pesa alafu unashangaa na tatizo linatokea. Kwa hiyo ile pesa mipango ambayo umeipangia unaipeleka kwenye tatizo kwa sababu unasema mimi hii mwisho wa mwezi huu napeleka 300,000 mwenda pole.
Naam.
Mtoto anagongwa na gari. Unafanyaje? Ni vitu ambavyo vinatokea.
Mizimu haitaki, mizimu yani yote ni mizimu na vile yani haitaki mimi ninunue, ndio maana nikisema hii hela naenda zangu kununua kiwanja. Zinatokea hivyo vitu.
Linatokea hili la kutokea.
Sasa ninapambana vipi na hii mizimu ambayo imenikomalia.
Mbona kupambana?
Hey. Maana yenyewe inasema sisi tunakaa kwenye miti, who are you by the way ukanunue kiwanja ujenge nyumba.
Mkurugenzi, umesikia anapambanaje na mizimu ya kwamba haitaki
hapa
Haitaki aje.
ajenge?
hilo bana, mimi siamini sana.
Naam.
Siamini sana.
Ehe.
Ila nitakuwa ujue kwamba kitu kimoja, hakuna hela ambayo inatosha.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona ye? Na matatizo yapo tu.
Madhali uko hai basi utakutana nayo kila siku.
Kwa sababu matatizo yameumbiwa mwanadamu, sio wanyama.
Naam.
Kwa hiyo matatizo ni lazima utakumbana nayo tu. Kwa hiyo kinachotakiwa hata kama unaona kwamba kwenu hawajajenga, maana yake sasa wewe ndio nitakuwa uanze kuwa mfano, ukabadilisha historia ili wanaokuja nao waige.
Ukabadilisha historia. Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaona ye?
Naam.
Ili wanaokuja nao waige. Sasa ukikaa ukasema kwamba kwetu sio watu wa majumba wa kitu gani, hapana. Itakuwa ukishaona kwetu kuna hali fulani, maana
Ndio.
Ndio.
yake ile hali itakuwa wewe ikatae.
Sawa sawa.
Maana yake ukiikataa ndio itakupa morali sasa wa kuweza kufanya kazi, uweze kufanya mabadiliko.
Ya kufanya mabadiliko. Sawa sawa.
Unaona ye? Ni kweli tumetoka kwenye familia za kimaskini, lakini kuna vitu ambavyo unavikataa.
Kabisa.
Unaona kwamba maisha waliishi wazazi wangu au babu wangu waliishi maisha haya, lakini mimi siyataki.
Mimi sitaki kuyaishi.
Ninataka nionyeshe mwanga
Sawa sawa.
Sawa sawa.
kwenye familia.
Sawa sawa.
Unaona ye? Unataka nionyeshe mwanga, nionyeshe mwanga kwenye familia ili hata wanaokuja nyuma waige,
Wakitaka kufanya vitu wafanye vikubwa zaidi ambavyo hivi mimi nimevifanya.
wafanye vikubwa zaidi.
Msikilizaji, ni mazungumzo kwenye Ongeza Bando. Haya mazungumzo tumejaribu kuchokonoa tu kwa mkurugenzi kwamba inakuwaje mtu mpaka anakufa yuko kwenye nyumba za kupanga. Jamani, hii inakuwaje?
Yani anakufa unakuta na miaka 50 huko 60 70.
Tatizo liko wapi? Ndio. Ya, kwa mfano kama yeye mkurugenzi alijenga nyumba kabla hajafikisha miaka 30. Sasa hivi 40 ndio hiyo hapo. Huna hata kiwanja. Kwa hiyo experience yake itakusaidia.
Hatari.
Kwa hiyo haya nayo yazungumza kwa sababu nyumba tena tukirudi utusaidie. Matumizi ya kiwanja ni kwa kujenga tu. Ninawezaje nikakitumia kiwanja changu nilichokinunua Mwendapole Company Limited kuweza kuzalisha, yani nikaongeza pato langu la kiuchumi, na wakati huo huo najenga na nyumba yangu huku, kwa sababu kiwanja tayari ninacho kutoka Mwendapole Company Limited. Hapo tutakaporejea jamani, Kanibusti kiuchumi. Sasa hili swali linawahusu wote wawili, mwenye kiwanja lakini pia yule ambaye hana kiwanja aelewe kwamba kiwanja kikipata anaweza akakitumia kivingine kuweza kuboost uchumi wake. Karibu sana.
Ya ardhi ndio kila kitu kwa ajili ya makazi na biashara. Unaweza ukanunua kiwanja chako labda ni kimoja, ukajenga hapo nyumba yako ya kuishi na ukatenga sehemu ambayo itakuingizia chochote. Sawa? Unaweza ukanunua ardhi, ukajenga nyumba ya kuishi, ukajenga nyumba za wapangaji, hata vyumba vyako vitatu vinne, tayari huo ni mradi tayari. Au ukanunua ardhi, ukapata mahali pa kulima hata mboga mboga, huo tayari ni mradi. Ukanunua ardhi, ukajenga nyumba ya kuishi na mahali pa kufanya hata ufugaji, kuku, mbuzi, nini, hiyo nayo ni
Mradi tayari.
mradi tayari. Unaona hiyo? Kwa hiyo usifikirie tu kwamba mimi ninanunua ardhi ni kwa ajili ya kujenga nyumba ya kulala tu. Hapana. Nitakuwa upanuke zaidi kwamba nanunua ardhi hapa, nitapata mahali pa kulala, nitapata mahali pa kuingiza hata chochote kwa mwezi.
Ni kwa mfano unavyoona wazee wengi wenye mjini, wenye nyumba zao huko mjini sasa hivi, ambao tunaenda watu wanaenda wanapangisha kwao. Unakuta mzee ana shughuli nyingine, umri umeshaenda, ana kazi nyingine. Yeye akiamka anakaa barazani, anacheza bao, lakini anajua kwamba mwezi huu fulani kodi yake inaisha, chapu tu. Kwa hiyo anajua ashaweka bajeti yake ya maisha. Sasa kile ni kitu ambacho hakukufanya tu haraka, ni kitu ambacho alifanya siku nyingi kwa ajili ya kutengeneza maisha yake ya baadaye, kwamba sasa hivi nina nguvu, ngoja nitengeneze maisha ya baadaye, kwamba nikiwa sina nguvu ni kitu gani kitanisaidia. Unaona ye? Na hicho ndio kitu ambacho nitakuwa tuangalie sana.
Ndio
Yaani unavyofanya kazi leo, nitakuwa ufanye kazi uangalie maisha ya miaka 20 inayokuja. Kwa hiyo lazima tuwe na vision ya mbali kwamba leo nina miaka 20, nikifikisha miaka 40 nitakuwaje? Ni kitu gani kitanisaidia? Ndio maana tunaweka akiba. Mtu aweke akiba kwa ajili ya leo. Na ndio maana unakuta kwamba mtu mwingine afanye kazi kwa ajili ya leo, unafanya kazi kwa ajili ya mwakani. Kwa ndio maana ukishaweka kitu kama kile, unajua ya kwamba leo nina nguvu, kesho nitakuwa sina nguvu. Kwa hiyo nitakavyokuwa sina nguvu, kile ambacho nilikifanya nikiwa nina nguvu ndicho kitakachonisaidia.
kitakachokulinda.
Ndio maana unakuta kwamba watu wengine maisha yameenda, umri umeenda, nguvu zimeisha, amekuwa ombaomba, amekuwa tegemezi, amekuwa mzigo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alivyokuwa ana nguvu hakujipanga kwa ajili kwamba leo nina nguvu, nikiwa sina nguvu kitu gani kitanilinda?
Hakujipanga. Ndio ile ya mwanzo uliosema akili ya mtu na uelewa.
Na uelewa.
Hivi tumewekaje hoja kwamba inakuwaje mtu mpaka anafikisha miaka 80 hana hata nyumba, anafia kwenye nyumba za kupanga. Mtu mpaka anapoteza maisha duniani hana hata kiwanja. Tatizo liko wapi? Amezungumza mengi ya kutusaidia na wengine tunaona wana makasiriko wakisikia wenzao wamejenga nyumba, wanafura hatari.
Ni kweli sana.
Anajiona hii sasa mbona mimi bosi afu sina hata kiwanja?
Wanawafanyia visa.
Yani mfanyakazi wangu wa chini kajenga, mimi sijajenga. Mtu makasiriko kama yote. Makasiriko vipi? Mkurugenzi kasema hapa inategemeana na akili yako.
Hatari sana.
Kwa hiyo sisi kwa mazungumzo haya tulikuwa tunailetea uchechemuzi akili yako ndugu yetu.
Shtuka.
Shtuka.
Wakati ndio sasa. Usijione, yani usijione kama vile, yani wewe kama una mkataba wa kudumu hapa duniani.
Ndio. Ndio, afu mwanaume.
Kuna maradhi, unajua kuna maradhi na hujui maradhi utakayopata atakuweka katika hali gani. Sasa kama unashindwa kujipanga sasa hivi, angali uko na uzima, uko na afya ya kutosha, I say unachezea moto.
Kabisa kabisa. Na kwa wanaume ndo hamna hata option. Bora mimi mwanamke nitasema oh, nitaolewa na mume mwenye nyumba, mwanaume mwenye nyumba.
Pole. Dada pole.
Haya, wewe mwanaume utasemaje?
Dada ngoja sasa ngoja.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Hey.
Wewe mwanaume utasemaje?
Naye ataolewa na mama, ataoa mwanamke mwenye nyumba.
Utaolewa na mbona mistaki.
Dada, usije ukawapotosha wanawake. Naomba hiyo spidi ambayo wameonyesha wanawake huku Mwendapole Company Limited endelea.
No. Mimi nimetolea tu mfano.
Usije ukajiroga eti unakaa usubiri eti oh nitaolewa na mume mwenye nyumba, litakuta jambo.
Si kwa kusema hivi sina maana wanawake tulale. Sina maana hiyo kwamba wanawake tulale. Nataka tu huyu mwanaume anayetusikiliza ashtuke. Umeelewa? Sasa hivi mkurugenzi ametoka kusema hapa kwamba wanawake wameshtuka, wananunua sana viwanja. Hebu tuambie juu ya
Ya nasema katika wateja wangu 75% ni wanawake.
Naam.
Na wao mabinti tena ndio wamekuja kushtuka, wananunua viwanja kweli.
Ndio.
Sasa ninavyokaa nafikiria, nikifikiria na mimi na watoto wa kiume.
Wewe unatoa kiume tupu?
Na watoto wa kiume, wa kike naye mmoja tu.
Hey.
Sasa unafikiria watoto wetu wa kiume sasa hivi huko tunako kwenda itakuja kuwaje kama wadada ndio wananunua viwanja namna hii, alafu hawa vijana wetu wa kiume hatuwaoni?
Wamepatwa na nini? Naam. Sawa sawa.
Itakuja kuwaje huko mbele tunako kwenda?
Ni kweli.
Kwa hiyo nakuja kuona anguko sana la vijana wetu. Lakini wanawake niwapongeze kwa kweli, wameamka mno.
Wanaume wanasema kwamba au wanawake wanaokuja kununua huko pesa wamewapa wao, wengine ni wanawatuma wakanunue viwanja.
Dada, ngoja nikwambie.
Mohamed, mnasemaje?
Unakuja unamwandikia mkataba.
Mnawaagiza?
Sawa eh? Unakuja unamwandikia mkataba. Jina ni la kwake. Unaona ye?
Ndio.
Unakuja unamtengenezea hati. Hati miliki inatoka na jina lake. Utasemaje kwamba nyinyi ndio mmewatuma?
Asasi kwa sababu tu venye vile.
Tunafanya mapinduzi, wao waendelee kututuma, lakini hiyo ni taarifa waipate kwamba hati majina yetu na kila kitu, mkataba pia majina yetu.
Alafu kuna dada mmoja alikujaga.
Ndio.
Akanunua viwanja vinne.
Ehe.
Sawa? Kununua viwanja vinne tena Mchaga mwenzangu.
Ndio.
Akaandika majina yake tu. Nikamwambia wewe si una mume?
Wamjua.
Akaniambia eh. Sasa kwa nini unaandika jina lako peke yako?
Kwa nini usiliandike?
Na wewe ni mwanamke?
Sawa sawa, swali zuri.
Wewe si umeolewa eh?
Ndio.
Akaniambia viwanja vya watoto wangu. Yaani hela zake atumie kwa kunywa pombe, mimi nije ninunue kiwanja niandike na jina lake.
Niandike jina lake.
Kuandika majina mawili.
Jamani wanaume amesema ngashtuka na machali kunde sa.
Unaona? Sasa ukiangalia kuna vitu ambavyo unafikiria kwamba kuna namna ambao vijana wetu sasa hivi tunafeli sana wanaume.
Ehe. Ndio. Sawa sawa.
Ila wakina mama wameamka sana, wameshtuka sana, wameshtuka sana.
Wameshtuka, ni kweli.
Kwa hiyo
Sasa kaka, mimi nina jambo moja. Siku tuweke kikao kabisa uzungumze na vijana wa kiume.
Ndio.
ni kweli.
Yani uwaelezee mwanzo mpaka mwisho kwa kweli.
Waamke kwa sababu unajua
Wape kanuni ya maisha.
Ya uwape uchechemuzi ndio.
mwanaume unajua yani hebu washtuke na wakumbuke nafasi yao katika ulimwengu na ile dhamana ambayo Mwenyezi Mungu amewapa.
Ndio.
Unajua Mwenyezi Mungu wakati anaanza uumbaji alimuumba Adam. Na ndio baadaye akamletea msaidizi wake, na vile vyote ambavyo aliviumba, kulikuwa kuna ardhi, bahari, wanyama, akaona kwamba hivi vitu havijakamilika pasina kuwepo Adam. Sasa we Adam tayari ulishapewa mamlaka, ulishapewa nguvu na uwezo wa kuvimiliki vile vyote. Inakuwaje leo Adamu wewe hauna hata square mita 2, square mita 2 ambayo ni 8,000 hauna?
Imagine.
Can you imagine? Na unavaa raba za shilingi 55,000.
Hiyo siku tena wiki ijayo tu.
Kwa kweli
Alhamisi ijayo tutakaa hapa, mwenyekiti wetu mkurugenzi Mushi Filipo atazungumza na vijana wa kiume wa hili taifa.
wajumbe wa kina Msumi mnaalikwa katika hili, akina Ibra Kasuga, akina Mudi wote.
Ndio kina Ibra Kasuga wote, Kampista.